Yo, msanii kutoka Next Level Music ambaye ni CEO, namzungumzia Vanny Vivan Rayvanny. Yo bana, ameshare picha yake, ameshare picha ambayo ni ya kitambo sana kupitia mtandao bana wa Instagram. Zeni ameambatanisha na maneno ambayo of course kama anajionea huruma fulani hivi, haamini kama ya alikuwa ni yeye ambaye alikuwa ni before. Sasa Vanny Boy ameshare picha hiyo then akaambatanisha na maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: "Dear Rayvanny, I'm so proud of you for where we have reached, but I pity you so much. You are going through a lot, but don't give up, you will win. I trust you by Lemondi." So Rayvanny ameandika hivyo, yeah, of course akimaanisha kwamba anajionea huruma alipotokwambia "Dear Rayvanny, I'm so proud hadi ulipofikia, ila na kuonea huruma sana, unapitia mengi sana, ila usikate tamaa, utashinda. I trust you by Raymond." So hiyo ni post ya kwake Vanny Boy kutokea ukurasa wake wa Instagram. Of course ameweza kushare moments yake ambayo alikuwa anaishi nayo before. Ni picha ya Vanny Boy, of course inaeleza vitu vingi sana kwamba mshikaji wetu amechomoka kitambo sana na hizi hustling za muziki hajaanzia hapa, ameweza kuzianza way back. Sasa leo tunasherehekea na tuweza kunafurahia kwamba ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Leo bana ametutangazia kwamba mwezi wa tano basi yeye ni Fahyvanny, basi hiyo bana mambo yanaenda kuwa mazuri. Sasa wengi wamekuwa na expectation hizo kuweza ku happen na baada ya mwaka huu kuonekana kwamba kuna tetesi nyingi sana za artist kuweza kuonekana kushout na kuweza ku bang up na ladies ambao wamekuwa wakibang nao. Tumeona Jux ameweza kumaliza mwezi wa kwanza wa kuweza kufunga ndoa na Priscilla kutokea Nigeria, lakini mwezi huo huo, mwezi wa pili, tumeweza kushuhudia mchezaji kutoka Young Africans na mzungumzia Aziz Ki, lakini pia Vanny hajataka ipite hivi hivi. Mwezi wa tano yeye ana jambo lake, au so bana? Niambie picha gani au una picha gani ambayo ushakuwa nayo before na kujitazama sasa hivi au amini kama ni wewe. Mimi naitwa Chris Jayala, msanuaji ambaye nakuwa nakupatia info za kiburudani ambazo zimeenda kuchukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. See you next time for the next info. Mimi naitwa BOB the one.